Na mada kuu ya leo ni juu ya usajili ambao umeweza kufanyika kwenye baadhi ya timu, lakini kubwa zaidi tutamzungumzia JEAN BELEKE ambaye yeye ameweza kusajiliwa na Simba na kumeweza kutokea sintofahamu kadha wa kadha, ambayo mojawapo ni ile ya kwamba TP Englebert MAZEMBE wakihusisha moja kwa moja kwamba JEAN BELEKE ameweza kwenda Simba kwa mkopo na Simba wakithibitisha kwamba wamemsajili kwa mkataba wa fixed miaka 2. Hapo kuna mkanganyiko tofauti tofauti, lakini kabla hatujafika huko, mchambuzi Kisoma, unaweza kutueleza kwanza mkataba ikoje kiuchezaji au mkataba ni nini moja kwa moja?
Tumekubaliana moja, mbili, tatu na ushahidi huu hapa. Mara nyingi ushahidi wa maandishi ndio unakuwa very complicated sana kuliko wa maneno ya mdomoni tu kwamba tumekubaliana hivi na hivi. Kwa maana hiyo, ili tuwe evidence, ili tujenge ule uthibitisho wa moja kwa moja, lazima tuweke mkataba wa kimaandishi.
Na labda kama tunavyofahamu mkataba ni kitu cha pande zote mbili. Hapa tunahusisha TP Englebert MAZEMBE, kuna Simba na kuna JEAN BELEKE. Na labda kama wanavyosema basi wenyewe kwenye utambulisho wa kumuaga mchezaji wao TP Englebert MAZEMBE wametoa barua ya kwamba JEAN BELEKE ni mchezaji ambaye ametolewa kwa mkopo kuelekea Simba Sports Club, mkopo ambao una kipengele cha kuongeza, huku Simba akisema kwamba wamemsajili kwa fixed contract ambayo ni sawa na miaka 2. Je, hii kwetu Bongo tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa mtindo wa aina hiyo kwamba mchezaji anaweza kuja kwa mkopo, lakini timu haiwezi kutangaza mkopo wa mchezaji huyo, na hata akimsajili kwa miezi michache pia ni ngumu kuzungumzia swala hilo. Je, hii kisoka kimpira imekaaje? Ni sahihi kuto kutangaza mkataba wa mchezaji fulani kusajiliwa kwa muda fulani, ama ni haipaswi kutangaza kuwa mchezaji fulani amesajiliwa kwa mkopo? Hii ikoje?
Kwanza nianze kutafsiri mkataba wa mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mkopo. Huyu mchezaji ambaye anakuwa amesajiliwa kwa mkopo, maana yake anakuwa si mchezaji moja kwa moja wa timu husika ambayo anaenda kuchezea, ila maana yake anakwenda kucheza kwa muda na atakuwa anatambulika bado ni mchezaji wa timu ambayo ametoka.
Ndio. Ndio.
Lakini nije kuelezea kitu ambacho kinafanya mikataba mingi ya Bongo kuwa ya siri. Kuna sababu kadhaa hivi ambazo zinapelekea hayo. Moja ya hizo sababu ni kwamba pamekuwa na ushindani sana katika usajili wa wachezaji baina ya vilabu vya Bongo, hususan vilabu vikubwa. Na hii imepelekea kuwepo kwa unyang'anyaji wa wachezaji. Tushasikia matukio kadhaa kwamba mchezaji fulani ameletwa Bongo na timu fulani lakini amechukuliwa airport. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa matukio kama hayo ndo yanapelekea timu kuficha mikataba, kuifanya mikataba iwe ya siri. Lakini tukija kuangalia katika haki za soka kwa wachezaji pamoja na timu, swala hili linakuwa sio sahihi. Weka vitu wazi ili kila mtu aweze kutambua nini kinaendelea baina ya timu na mchezaji fulani. Swala la JEAN BELEKE kuja Simba limekuwa na utata baina ya maelezo kutoka TP MAZEMBE, timu ambayo ametoka mchezaji, pamoja na Simba Sports Club, timu ambayo amekuja mchezaji. Utata huu haupo baina ya timu, wao wanajua makubaliano walioyaingia, lakini utata huu unakuja kwa sisi wadau wa soka ambao tunasikia maelezo kutoka pande hizi mbili. TP MAZEMBE anatuambia kwamba wamemuuza kwa mkopo, kwa maana bado ni mchezaji wao, lakini Simba anatuambia wamemnunua moja kwa moja kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kuna kitu kiko hapa katikati kimejificha, na kimetokea kitu kama hichi kutokana na yale matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza ya unyang'anyaji wa wachezaji. Kwa maana hiyo, tukija kuangalia katika mtazamo, swala la kuficha mikataba si swala zuri katika mchezo wa soka.
Na labda tuje moja kwa moja, mchezaji kucheza kwa mkopo kwenye timu fulani ni jambo la fedhea ama ni nini labda ikoje? Ama ni uwezo wa mchezaji kuonekana kwamba pengine ni mdogo, au ni ukosefu labda kuonekana timu haina pesa, au ni vipi?
Si swala la fedhea, kwa sababu mpira ni biashara, mpira ni kazi. Na mchezaji anapotoka kwenda katika timu nyingine kwa mkopo, bado ameenda kuifanya kazi ile ile ambayo alikuwa akifanya katika klabu ambacho alikuwa anahudumu. Kwa maana hiyo, wapo baadhi ya wadau wa soka wanatafsiri kwamba ni kitendo cha fedhea kwa timu pamoja na mchezaji.
Kwamba mchezaji anaonekana hana thamani mpaka anatolewa kwa mkopo, na watu wanaweza kuona kwamba timu inamchukua yule mchezaji haina fedha za kuweza kumnunua mchezaji huyo moja kwa moja. Huu ni mtazamo hasi, kwa sababu katika mchezo wa soka tunaamini soka ni biashara, na biashara yoyote mikopo ipo na keshi pia zipo. Kwa maana hiyo ni mfumo tu wa kibiashara umekuwa hivyo. Bado mchezaji ana thamani ile ile kuwa kama mchezaji, na bado timu inabaki kuwa timu ambayo inasajili mchezaji. Lakini inategemea, huenda mchezaji katika timu ambayo anacheza alikuwa hapati nafasi akapelekwa timu nyingine kwa mkopo. Na tunachosema kwamba si fedhea, kwa sababu mpaka timu inakutoa kwa mkopo manake bado inakuhesabia wewe ni mchezaji wake, lakini kwa kutokana na mfumo ambao timu inacheza, nafasi wewe ya kucheza imekuwa ndogo kutokana aidha na staili ya uchezaji ama idadi ya wachezaji ambao wako katika nafasi wewe unayocheza. Ndio maana timu inaamua kukutoa kukupeleka sehemu nyingine kwenda kuhudumu, lakini bado wewe unakuwa ni mchezaji wa timu ile. Mchezaji kama angekuwa anaonekana hana thamani, basi timu ingekuwa inamwacha tu kwamba huyu sisi hatumhitaji, basi awe mchezaji huru.
Labda tuje moja kwa moja kwenye soka letu la Tanzania, kwenye NBC Premier League tumeweza kushuhudia kila msimu baada ya msimu kumekuwa na matatizo ya kimkataba baina ya wachezaji pamoja na timu zao. Tunaweza nikamzungumzia George Mpole, Enoch Mpole ambaye pia hakuachana vizuri na timu yake kuhusiana na masuala ya kimkataba. Unaweza kumzungumzia Adam Adam, Shua Boy, Abubakar Salum Sure Boy, Faisal Salum Feitoto, Bernard Morrison. Hiyo ni mifano pekee ambayo unaweza kuitoa na mingine na mingine ambayo kuna jopo kubwa la wachezaji ambao wanashindwa kuachana vizuri na timu zao na mikataba inaonekana kwamba haiko favorable kwa pande zote mbili, kwamba timu inaonekana kuwa nyingi hazipati kitu na pia mchezaji anaonekana kwenye mkataba hakuingia vizuri. Labda ni sehemu gani ambayo tunakosea ama nini kifanyike ili kuweza mambo haya kuwa at least kukaa sawa ama kuingia katika mfumo uliokuwa mzuri?
Nikiangalia kwenye kipengele cha mikataba ambayo inapelekea wachezaji kutoachana vizuri na timu zao pindi mkataba unapokuwa umeisha, hili swala huwa linasababishwa na vitu viwili kama si vitatu. Kwanza kabisa ni uelewa wa mchezaji pindi anapokuwa anaingia mkataba. Tunatarajia unapokwenda kuingia mkataba usiwe na hofu katika kupatana, kwa sababu mkataba ni makubaliano. Kile unachokihitaji wewe lazima ukiweke wazi, timu ijue kwamba mchezaji fulani tunamchukua, lakini anahitaji 1 2 3. Lakini pia vile vile changamoto nyingine ambayo inakuja kupelekea hili ni swala la ulaji. Unajua nchi yetu hii hasa katika hizi taasisi taasisi kunakuwa na mambo mengi sana ya ubabaishaji ili mtu apate kupata cha kupiga, yani apate cha juu.
Ndio.
Sasa hili pia ni tatizo ambalo linapelekea mikataba kuwa na udanganyifu mwingi. Maanake unakuta kuna vipengele haviwekwi wazi moja kwa moja, kunakuwa na uzungushaji zungushaji ili mtu apate na yeye chochote kitu.
Chochote kitu.
Sasa hili linapelekea pia vile vile mchezaji kuingia katika makubaliano ambayo yeye anakuwa hajaridhia. Kwa hiyo matokeo yake mwisho wa msimu au mwisho wa mkataba unapofikia, mchezaji anahitaji kwenda sehemu nyingine ambayo itakuwa na maslahi zaidi, anakuja kuonyeshwa nyuma kwenye mkataba kwamba unakumbuka kipengele fulani kilikuwa hivi. Sasa wewe ukisema uondoe kipengele hichi unakiachaje? Tayari mtafaruku unanyanyukia hapo. Kwa maana hiyo, kitu ambacho naweza kukishauri kama mdau wa soka ni kwamba chama cha soka TFF kisimamie vyema sheria na taratibu zilizopangwa juu ya mikataba ya wachezaji ili kulifanya soka la Bongo lisiwe na skendo skendo za ajabu ajabu ambazo zitapelekea soka kushuka thamani katika nchi yetu ya Tanzania.
Bana, huo ni uchambuzi kutoka kwa mchambuzi Kisoma, na tutaendelea na mada hii ya kimkataba na tutakuja na mwanasheria hapa atatueleza ni namna gani watu wanaingia mikataba na kitu gani cha kuzingatia kwenye kuingia kwenye mkataba. Hivyo basi mimi nikusii wewe drop comment yako kuhusiana na mada hii iliyokuwa hapa juu leo. Unaweza kudrop comment chini hapo na tukapitia, mamlaka husika pia zitapitia kuona mtazamo wako ukoje. Je, wachezaji ambao wanavunja mikataba, waliovunja mikataba na timu ambazo zinaingia mikataba na wachezaji hapa Tanzania, changamoto zikoje na ni nini tufanye ili kuweza kutatua changamoto hizo? Bana, sign out kama Lini 169 kaka presenter RPT kutoka Nyundo TV. Shukran.